Wanaenda kwa wasiojiweza, wanatoa sadaka makanisani. Toa sadaka wewe ulichokuwa nacho. Kwa mfano tunaweza kusema kwamba katika siku zote, si ulikuwa unakula, si ulikuwa unavaa, si ulikuwa unakunywa? Sasa katika kunywa yako ile uliokuwa unakunywa, mwezi huu wote hujakunywa, hujala. Sasa ile ambayo hujakula ungeikusanya ili nenda kwa watoto yatima, kale nao pamoja. Peleka hiyo hela ambayo uliokuwa unatakiwa kununua vitu ambavyo ulikuwa unajichana kabla ya kati hujafunga, ipeleke. Kama hutaki kupeleka, peleka kanisani. Jiungamanishe na maombi yako ya siku 40 ili uone Mungu atakavyofanya. Namba 4, mfungo. Kujizuia na kuelekeza mawazo yetu kwa Mungu. Mfungo wako, elekeza mawazo yako kwa Mungu. Yaani mtu anakuambia, yani jamani nimepita hapo, yani nimenunua kitimoto. Wale wanaopenda kitimoto, wale wanaopenda kitimoto. Kuku, mtu ana kuku mwezi huu, mtu ana kuku anajichana na kuku pale. Chochote kile kizuri kwako kile ambacho unakipendaga ndo mtu unaona anapita nacho kwa wakati huo. Shetani ni mbaya sana. Umeshajiungamanisha na Mungu kwa siku zako 40. Endelea, usikate tamaa ukarudi nyuma. Kwa hiyo wewe ndani ya siku 40 hizi, kwanza ninakupongeza sana. Nakupongeza kwa uamuzi ambao ulioamua kufunga siku 40. Moja kwa moja nikwambie, sio akili yako wala sio mawazo yako. Hayo ni Roho Mtakatifu amekufanya ufunge. Namba 5, kuonyesha upendo kwa wengine kama Mungu alivyotupenda. Vidole havilingani, kila mtu Mungu amembariki kwa design yake. Sasa siwezi nikakwambia sadaka toa 1,000,000 wakati hata 20,000 hujawahi kuishika. Pokea 20,000 kuanzia sasa, utaenda kuipata na 1,000,000 utaenda kuishika katika jina la Yesu. Kaa kwenye maombi, kaa na Mungu, ongea na Bwana, abadilishe system ya maisha yako. Vile Yesu anavyoenda kufufuka, anaenda kufufuka, na wewe ufufuke, na wewe uwe na vitu katika jina la Yesu. Siku 40, Yesu ninakupenda, sitaki ufungwe peke yako, na mimi nataka teso hili nishiriki na wewe. Kwa hiyo mafundisho yetu haya ya maandalizi ya Pasaka, maandalizi ya kiroho, utaenda kwenye toba, utasimamia Matendo ile 3 mstari wa 19. Haleluya. Inatuambia, lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza. Namba 19 inatuambia, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Tutubu. Namba 1, kutubu. Na kama kutubu, hapa neno la Mungu linatuambia kwamba tubuni basi mrejee, kwa sababu utakapotubu utarejea, yani utakuwa msafi, ili dhambi zetu zifutwe zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Kristo. Ya pili inatuambia hivi kuhusu maombi. Nilikwambia namba 2, omba. Yani ongea na Mungu na kusikiliza neno lake. Haleluya. Utaenda kumsoma Luka 18:1. Anakuambia akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Inatakiwa siku zote tumuombe Mungu wala tusikate tamaa. Sio kwa sababu ya siku 40 hizi tu. Endelea kuomba, we endelea kuomba. Siku 40 utaomba kwa kumwadhimisha Bwana, kwa kumwadhimisha Kristo, kwa kujiweka sawa vile anavyofufuka na wewe unafufuka upya, lakini usikome. Siku 40 na wewe ukamwaga majanga chini papo afu ukaacha. Hapana. Namba 3, sadaka. Nilisema kwamba kutoa sadaka kwa Mungu na kuwasaidia wengine. Utaenda kusoma Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 7, inatuambia kila mtu na atende Kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Unaona, nimekwambia ya kwamba toa kwa ukunjufu, kwa moyo, usitoe kwa lazima na usitoe kwa shuruti, kwamba kwa kiwango umeshapangiwa kiwango utoe 50,000. Unayo 50,000? Kama unayo 50,000 toa. Kama unayo 10,000 toa. Unayo 500 toa. Unayo 100 toa. Haleluya! Kwa sababu si unatoa kinachokuuma. Jimalize. Toa milioni yako 1, toa milioni yako 20, toa nyumba, toa gari. Kile kinachokuuma kitoe. Ndio maana nakwambia kwamba usishurutishwe, bali toa. Namba 4, mfungo. Akasome kupitia Matendo 13, sura 13 mstari wa 2 mpaka wa 3. Na matendo na mfungo nilikwambia jizuie na kuelekeza mawazo yako kwa Mungu. Ujizuie, mawazo yako yaelekeze kwa Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 2 mpaka wa 3 unatuambia, basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Tumeona Sauli pamoja na Barnaba jinsi walivyoanza injili ya utume. Halo, nakumbuka mwalimu wangu alikuwa ananifundisha. Kwa hiyo Mungu aliwateua kwa maana kwamba pamoja walikuwa kwenye maombi, lakini Mungu akasema nitengeeni hawa watu ili waweze kwenda kufanya kazi ya Mungu. Na wale wazee waliwawekea mikono, wale wana maombi waliwawekea mikono, wakaondoka. Kwa hiyo hata wewe unatoka katika siku 40, utashangaa utawekewa mikono, utapata kazi, utafanya biashara yako vizuri, utaenda kwenye huduma, utaenda wapi? Yaani Mungu yuko, kuna kitu amekutengea. Ukimaliza katika mfungo wako huu, pokea hiyo kazi, pokea hiyo biashara, pokea huyo mume, pokea hiyo haja yako unayoitaka ndani ya moyo wako. Haleluya. Masomo yako yanasuasua au faulu. Namba 5, upendo. Kuonyesha upendo kwa wengine kama Mungu alivyotupenda. Utaenda kusoma katika Yohana 13 mstari wa 34. Anatuambia, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Kristo alitupenda. Kristo alitupenda kwanza. Yaani wewe unapotembea muda wote ujue kwamba Yesu alianza kukupenda. Alikupenda na wewe ukampenda. Mungu alituangalia akasema mimi nawapenda hawa watoto wangu. Kwa hiyo na wewe sasa hapo baadaye ukampenda. Haleluya. Kwa hiyo tukisha kuwa na upendo, upendo ndo kiini chetu cha maombi. Upendo ni kiini cha maombi. Tukiwa na upendo kila kitu kitasimama. Upendo, imani ni kiini cha maombi. Na tunaona katika Biblia kuna watu wengine walipitia kwenye majaribu hivyo hivyo. Tukimuona Yesu mwenyewe, akifuatia Musa, akifuatia Daniel, na wenyewe walikuwa na majaribu makubwa sana. Ukimwangalia Yesu, tunaambiwa kwamba Yesu alifunga kwa siku 40, lakini alishinda majaribu ya shetani na kupata baraka ya Mungu. Haleluya. Alitoka katika majaribu akiwa na nguvu za kiroho na kuanza huduma yake. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa.
Njaa. Pamoja aliona njaa, lakini hakuna aliyemchezea katika mafungo yake. Ndio hapo tunaambiwa kwamba ule mlima mpaka leo ambapo Yesu alipokuwepo unaitwa mlima wa majaribu, kwa sababu ya yule ibilisi alivyokuwa akimjaribu Yesu, lakini aliyashinda. Huyo ndiyo Yesu, alishinda majaribu ndani ya siku 40, na wewe utashinda majaribu. Kuna unajaribu gani hapo ulilokuwepo nalo? Kitu gani ambacho kinakusumbua katika maisha yako? Ndani ya siku hizi 40 Mungu anaenda kukushindia. Amen. Tunamwona Musa. Musa naye ukimsoma kupitia ile Kutoka ya 34 mstari wa 28, katika maelezo tunaambiwa kwamba Moses alifunga kwa siku 40 jangwani na kupata baraka ya Mungu. Alipokea amri 10 na kuona utukufu wa Mungu na uso wake ukang'aa. Musa huyo. Musa alifunga siku 40 na pale Mungu ndo alipompatia zile amri. Soma katika ile Kutoka 34 mstari 28 unatuambia naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku 40 na masiku yake, hakula chakula wala hakunywa maji. Naye akaandika katika hizo mbao hayo maneno ya maagano, hizo amri 10. Hebu tuangalie Danieli. Danieli na yeye utaenda kumsoma kupitia Danieli mwenyewe sura ya 10 mstari wa 2 na wa 3. Unatuambia Danieli alifunga kwa siku 21 na kupata baraka ya Mungu. Alipokea ufunuo wa kinabii na kuelewa maono ya Mungu kwa watu wake. Haleluya. Hebu tusome Danieli 10:2 mpaka 3. Anatuambia kwamba katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiombeleza muda wa majuma 3 kamili. Sikula chakula kitamu wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma 3 kamili yalipotimia. Huyu alifunga siku 21, wiki 3. Na mafungo haya, kuna mafungo ya kila design. Kuna mafungo ya siku 40, kuna mafungo ya siku 21, kuna mafungo ya siku 7, kuna mafungo ya siku 3. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakuongoza jinsi ya mafungo. Kwa mfano mafungo haya ya siku 40 ambayo hata siku ya leo tunajifunza na tunaadhimisha kwa sababu ya kumwadhimisha Kristo. Tunamwadhimisha nani? Kristo. Mafungo ambayo yeye mwenyewe Yesu aliyafunga siku 40. Mimi nakuambia siku 40 ukiingia kufunga lazima kitokee kitu. Lazima kuzimu kutatingishika. Omba kwa kumaanisha na ufunge kwa kumaanisha na connect na Mungu kwa kumaanisha, utakimbiza vitu na vitu vizuri vitakujia. Walifunga na kuomba kwa bidii ya pili. Walikuwa tayari kutii mapenzi ya Mungu. Haleluya. Majaribu yanaweza kuwa fursa ya kupata baraka. Usiogope jaribu linapokujia. Wakati mwingine ni fursa ya kupata baraka. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo kiini cha somo hili ni maandalizi ya kiroho. Na ukiangalia kuna upendo, kuna toba, kuna kuomba ndani. Lazima hiyo yote inakuwa ni maandalizi ya roho. Haleluya. Haya yote ni maandalizi ya roho. Tutaenda kuisoma Mathayo yenyewe sasa. Andiko letu la Mathayo, Mathayo 4 mstari wa kwanza mpaka 11. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wangu aliyokuwa hai. Inatuambia kwamba kisha Yesu Alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe.